الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له، هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Sadaqa Allahul azim wa balagha rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidin wash-shakirin. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa tumefika katika aya nambari 102, tulijitahidi jana kuieleza kauli yake Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo. Tukasema Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud katika kutafsiri maana ya mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo akasema an yutaa fala yu'sa wa an yudhkara fala yunsa wa an yushkara fala yukfar. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atiiwe wala asiasiwe, na akumbukwe wala asisahauliwe, na ashukuriwe wala asikufuriwe. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na Muislamu anatakiwa asife katika mila nyingine ila afe Muislamu. Ndio maana kila wakati unaambiwa muombe Mungu akujalie husnul khatima. Husnul khatima an tamuta muwahidan mu'mina, ufe Muislamu muwahid, usije ukafa pahala pabaya, kwa sababu kuna watu mwanzo wao ni mzuri lakini mwisho wao mbaya. Aliyadhu billahi, umekufa baa unalewa, au umekufa katika zina, au umekufa katika shirk, au umekufa katika dhulma. Mwenyezi Mungu asikujalie wala asinijalie mimi nawe tukawa na vifo vibaya. Ndio maana kila wakati husnul khatima, Allah husnul khatima, ya Rab nijalie mwisho mwema. Mwisho mwema ni kuondoka katika hali njema, na shahada ikawa ndo maneno yako ya mwisho, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndio maana ukiwa na mgonjwa wako ukimwona na alama za kuondoka, kila wakati mkaririe maneno hayo apate husnul khatima. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni enyi Waislamu na dini ya Mwenyezi Mungu. Kamba hapo imeazimwa tu, ni neno limeazimwa hapo, lakini hablillah maana yake millatullah, manhajullah au kitabullah, dini ya Mwenyezi Mungu au kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'an. Shikamaneni nacho. Ndio maana Mtume akasema taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, naondoka mimi nakufa, lakini nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamutopotea milele. Kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'an, na sunna zangu, yani hadithi na mwendo wa Bwana Mtume. Vitu viwili hivi mkishikamana navyo hakuna kupotea. Ni tochi mbili zilizokuwa na nuru kubwa sana. Kwa hiyo fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, mkigombana, mkizozana, mkikosana katika mambo, rudini katika kitabu, rudini kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo mtapata mwangaza. Mkiona hamkupata huku wala kule, waulizeni ulama, watakuchambulieni na mtapata qaul thabit ambayo mtakuwa na maisha mema hapa duniani. Naam, kwa ajili hiyo akasema i'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu aliyokuneemesheni nyinyi watu wa Madina hapa, Aus na Khazraj.
Idh kuntum a'daa, siku ambazo mlikuwa maadui, zama ambazo mlikuwa ni maadui, ba'dukum ba'dha. Aus na Khazraj tumesema miaka 100 na kitu wanapigana, walikuwa maadui. Ile Uislamu kuja kwao ikawaokoa. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wowote walikuwa na uadui huko hawapaswi kuendeleza uadui wao maadamu wana Uislamu, kwa sababu almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Muislamu yoyote ni ndugu yake, akiwa Amerika, akiwa Afrika, akiwa Ulaya, akiwa Arabuni, ana haki zake kabil kama Muislamu mwenzake, hata kama mtafautiane rangi na kabila na madhehebu, lakini yule ni ndugu yako Muislamu. La yuslimuhu wala yukhdhiluhu wala yadhlimu, hampeleki akawa chambo akawa luqmatan saighatan kwa maadui, wala hamdhulumu wala hamnyanyasi. Mutafautieni mtakavyotofautiana, lakini msisahau kwamba kuna kitu kinawaunganisha ambacho hakitoi fursa ya nyinyi kugombana wala kutukanana. Inawezekana watu wanakhtalifiana sana, na kuna mambo mengi ya kidini na kidunia yanatufanya tukhtalifiane. Sisi ahli sunna wal jamaa, kuna madhehebu mengi katika ahli sunna. Nimesema jana tuna Malikia, tuna Hanbalia, tuna Shafiia, tuna Hanafia. Tumekhtalifiana hapo, lakini kukhtalifiana kwetu hakuja tupoka na kutupokonya ule udugu wa Kiislamu, na tuna haki sawa ambazo kila mmoja atamrespect na kumpa haki zake Muislamu mwenzake bila. Naam. Kwa hiyo kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu mlivyokuwa ni maadui, mkikhtalifiana katika dini vile vile na katika dunia vile vile. Kuna mambo mengi ya ikhtilafu yanatokea katika mambo ya dunia vile vile, isiwe ni sababu pia ya kukhtalifiana kwenu kule mpaka ile anwani ya udugu wenu ikapotea. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, akazikusanya nyoyo zenu akaziunganisha. Jamaa baina qulubikum, ndo alafa baina qulubikum, amezikusanya zikawa ndugu, zikawa kitu kimoja. Na suala la kukusanya nyoyo zikawa kitu kimoja ni suala kubwa sana. Hapa sisi tuliokaa idadi hii, ni wafanye nyote mwe nyoyo moja kitu kimoja, ni kitu kikubwa sana, ni kazi kubwa sana. Ndio maana katika aya nyingine Allah akasema, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, lau utatoa rasilimali zote za duniani ili upate kuzikusanya nyoyo zao watu, huwezi kuzikusanya nyoyo zao zikawa kitu kimoja. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuzikusanya nyoyo zao wakawa kitu kimoja. Kwa suala la watu wawili tu uwafanye wote wawe kitu kimoja, kuna kibarua kikubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu anasema allafa baina qulubikum, akakufanyeni nyoyo zenu kitu kimoja na kukusanyeni katika jambo moja. Fa asbahtum bi ni'matihi, mkapambaukiwa kwa neema yake hiyo, ikhwanan, ni ndugu. Laisa bidharura an yakuna al-akh man taliduhu laka ummuk, inna hunaka ba'd al-akhawat taliduhu laka al-ayyam wal mawaqif. Huyu msemaji anasema sio dharura, sio necessary ndugu yako azaliwe na mama tu, lakini kuna ndugu wengine wanazaliwa na masiku na baadhi ya mawaqif. Kuna baadhi ya mawaqif katika dunia yanakuzalia ndugu, na kuna baadhi ya siku na miezi na miaka inakuzalia ndugu. Kuna baadhi ya watu unaona wanapendana, utafikiri wamezaliwa kitu kimoja. Ukimwambia kwa nini huyu amekuwa kama ndugu yako, anaweza akakutajia jambo akakwambia pale nilipokuwa hasa nahitaji, aliyesimama kwa nguvu zake zote ni huyu.
Kwa hiyo ni ndugu ambaye waladat liya almawaqif, ile misimamo na matukio ndiyo yaliyonizalia ndugu huyu. Tunafahamiana? Zile siku na miaka na mambo na majambo na majanga ni mama haya yanaweza yakakuzalia ndugu ambaye hujapata kuzaliwa naye kwa tumbo moja. Inawezekana ndugu umezaliwa naye tumbo moja asikufai chochote, akakufaa mwingine ambaye amezaliwa na masiku na michana. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sasa nyinyi ni ndugu zangu ambao mmezaliwa na Uislamu na mna haki zenu kwangu na mimi nina haki zangu kwenu. Mtume anazitangaza kila siku, haqul muslim ala almuslim sittun, haki ya muislamu kwa muislamu mwenzake ni sita. Raddu salam, akikusalimia mrudishie salamu, haki yake. Ijabatu da'wa, akikualika kama una nafasi nenda. Iyadatul marid, akiumwa kamkague. Tashmitul atis, akipiga chafya mrehemu, akisema alhamdulillah. Tashyi'ul janaza, akifa kamzike. Wa idha stansahaka fansahahu, na akikuomba umpe nasaha mpe. Ngapi hizo? Sita. Raddu salam, ijabatu da'wa, tashmitu al-atis, iyadatu al-marid, tashyi'u al-janaza, wa idha stansahaka fansahahu. Zihifadhi vizuri, hizo ni hukuku za Waislamu. Akikuambia Muislamu assalamu alaikum, ukafunga mdomo unapata dhambi. Naam, na nyinginezo hizo. Kwa ajili hiyo nyinyi ni ndugu. Ndio maana Waislamu si watu wa kugombana wao kwa wao. Waislamu si watu wa kunyanyasana wala kudhulumiana. Waislamu ni watu wa kusaidiana na kunusuriana. Unsur akhaka dhaliman au madhluman. Hii slogan ilikuwa ikitumika katika ujahilia. Mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, msaidie. Katika ujahilia kulikuwa kuna kaida hii, unsur akhaka dhaliman au madhluma, akiwa ndugu yako anadhulumu, dhulumu naye pamoja. Akiwa anadhulumiwa, msaidie. Ndio wajahili walikuwa wakifanya katika kabla ya utume. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitumia, wakauliza ya Rasulullah, kaifa ansuruhu wa huwa dhalim, kama anadhulumiwa nitamsaidia, lakini kama anadhulumu nitamsaidia vipi? Katika ujahili tulikuwa tunadhulumu pamoja, anaiba tunaiba pamoja. Sasa katika Uislamu niibe naye? Sasa tamnahu ani dhulmi, umkamate mkono asidhulumu. Hiyo ndo kumsaidia. Angalia, imebadilishwa. Zamani ulikuwa si anaiba, si ndugu yako, iba naye, mwambie lete hilo begi lingine nikusaidie. Ndivyo walikuwa wanafanya katika jahala. Lakini maadamu ni katika Uislamu, anaiba unamwona, mwambie usiibe. Mzee wangu siku moja alinipa hadithi, nyumba yake na msikitini, yeye ni imamu wa msikiti, ni mbali kidogo, inabidi atembee kama kilomita 2 hivi. Sasa alfajiri anasema amepita kichochoroni akawapata vijana wawili wamemkaba mtu. Ile alfajiri inakuwa wasafiri ni wengi, wanakwenda Nairobi, wapi wapi, kuna mabasi ya alfajiri, basi wengine wanakwenda markiti, wengine inakuwa mtu ana pesa wakati ule. Sasa vijana wawili wamemkaba mtu, wamemweka ukutani na kisu, wanamchomoa. Sasa mzee amepita, wakamuona, wanamjua, wakamwambia Sheikh, pita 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 Sheikh. Sasa kama mnanipa heshima hiyo, naomba na huyo mumwachie. Ah, bwana mzee pita tuachie. Sema hapana, mimi sipiti mpaka mumwachie na huyo. Wakamwachia. Hiyo ni kuwanusuru wale, sio kwamba amewaharibia dili kwa siku ile, amewanusuru. Adh-dhulma dhulumat yawm al-qiyama, inna adh-dhulma dhulumat yawm al-qiyama. Mtume anasema dhulma, kiza kimoja ni viza vingi vya dhulma siku ya Kiyama. Kwa kama anaiba ndugu yako Muislamu, kama umemuona anafanya chochote sio cha sawa, mkamate mkono, mnusuru. Ndio maana ya kumnusuru akidhulumu au akidhulumiwa. Sawa. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, Kumbukeni neema ya Mungu kwenu zamani mlipokuwa maadui, mnapigana nyinyi kwa nyinyi, Aus na Khazraj, biatfahil asbab, tena sababu za vita vyenu zilikuwa za upuzi, mashamba ya mitende, sijui mipaka ya ardhi, watu wanapigana kwa vitu vya kidunia. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mkapambaukiwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu mkawa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa, na mulikuwa katika ukingo, shafa hufratin, ukingo wa shimo, shimo la moto, minan nar, yani ukiwa ukingoni ukiteleza kidogo tu unaanguka. Vile mlivyokuwa katika ukafiri ni sawasawa na mtu aliyokuwa kando kando ya shimo la moto wa Jahannam, ilikuwa bado kidogo tu muingie ndani. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni kutokana na hali hiyo, kutoka katika shimo hilo. Wadhkuru naam, kadhalik, namna hiyo hiyo, yubayinu Allahu lakum ayatihi, anakubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake, la'allakum tahtadun, ili mupate kuendelea katika uongofu. Ukiona watu tayari wamekwisha kuongoka, lakini wanaambiwa ili mupate kuongoka, maana yake muendelee katika uongofu. Ukiona watu tayari wameamini, lakini wanaitwa katika imani, ya ayyuhalladhina amanu aminu, kuna aya inasema hivyo, enyi mulioamini aminini. Sasa tushaamini, tuamini nini tena? Maana yake dumu, endeleeni katika imani yenu. Hii ndo balagha ya Qur'an ambayo huwezi kuipata hivi hivi kama hujapata mwalimu wa kukusomesha. Mwingine anasema mimi sinao msahafu nyumbani wa Sheikh, umetafsiriwa kwa Kiswahili. Hizo zote hizo tafsiri zipo, nitasoma mwenyewe. Kuna baraka ya kukaa mbele ya mwalimu ukasoma, na ni tofauti kati ya wewe kusoma mwenyewe nyumbani na kusomeshwa. Kuna mambo mengi na faida nyingi sana unazikosa. Sasa kuna watu wengi ambao wanajisomea wenyewe, hawa ndio wenye kuvuruga dini. Anakuja na hamasa na kitabu chake, hajui kitabu hiki kimekuwa kuwaje, amekiona tu, amesoma mistari miwili mitatu, baadaye ndio fujo zote hizi tunazozisikia katika mitaa yetu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu, idh kuntum a'daa, zama mlipokuwa maadui nyinyi kwa nyinyi. Na faida nyingi sana unazikosa. Sasa kuna watu wengi ambao wanajisomea wenyewe, hawa ndio wenye kuvuruga dini. Anakuja na hamasa na kitabu chake, hajui kitabu hiki kimekuwa kuwaje, amekiona tu, amesoma mistari miwili mitatu, baadaye ndio fujo zote hizi tunazozisikia katika mitaa yetu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu, idh kuntum a'daa, zama mlipokuwa maadui nyinyi kwa nyinyi. Faallafa baina qulubikum, akakusanya baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum, mkapambaukiwa, binicmatihi, kwa neema yake, ikhwanan, mkawa ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mulikuwa vile vile, kumbukeni kwamba mlikuwa katika ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, akakuokoeni Mwenyezi Mungu kutoka katika shimo hilo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kadhalika hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake, la'allakum tahtadun, la'alla nyinyi mtaongoka na kuendelea katika uongofu. Waltakum minkum umma, na litoke miongoni mwenu kundi, liwe miongoni mwenu pote, uwepo miongoni mwenu umma. Umma katika Qur'an ina maana zaidi ya moja. Umma watutlaqu ala jamaa, mara nyingine umma maana yake ni kundi la watu. Umma, tafsiri ya kwanza ya umma, jamaatun minan nas, Pia mara nyingine ndani ya Qur'ani utapata umma wa yutlaqu alayhi mudda min az-zaman, ni sehemu ya wakati fulani, siku 10, 15. Pia utakuta neno hili limetumika kama umma katika sura yetu Yusuf, anasema waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma. Utaiona aya hiyo, akasema yule aliyetoka jela na kuokoka, wadhakara ba'da umma, na akakumbuka baada ya muda. Haiwi akakumbuka baada ya watu, sawa. Kwa hiyo usione kila umma ni umma, inawezekana umma ni umma, utaangalia mtiririko wa maneno eh? Na vile vile ndani ya Qur'ani umma imekuja kwa jummatun min khisali alkhair, yani kifungu cha baadhi ya sifa na mambo ya kheri, mambo ya kheri yaliyofungamana yakawa yametengeza jambo fulani. Inawezekana pia ikawa neno umma, kama alivyosema Allah katika Qur'an, inna Ibrahima kana umma. Ibrahim alikuwa amekusanya mambo ya kheri mengi aliyokuwa nayo. Zote hizi huwezi kuzifahamu mpaka uangalie ile siyaqul kalami fil Qur'an, mtiririko wa maneno namna unavyokwenda. Taba. Sasa hapa tunachotakiwa liwepo kundi la watu, kazi yao ni nini? Kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi umma bora. Waltakum minkum umma, na wawepo miongoni mwenu umma. Ya'muruna bil ma'ruf, ndio wanalingania watu katika mambo ya khairi. Daa ni kuita, ndo da'wa hiyo. Daa yad'u da'wa. Wawepo kundi la watu kazi yao yad'una ila alkhair, katika khairi, yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanawaamrisha watu mema na wanawakataza watu mabaya. Wa ulaika, na hao wenye kufanya mambo hayo na kazi hiyo, humul muflihun, ndio waliofaulu. Kazi bora sana hii ya kuamrisha watu mema na kukataza mabaya. Hapa ulama wanasema hii maana ya waltakum minkum umma, liwe kundi miongoni mwenu, inaonyesha hii ni wajibu wa kundi la watu walio na sifa maalum. Wengine wakasema la, sio kundi tu, kama vile alivyosema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Katika aya nyingine kule inasema litoke kundi likasome, likipata ilmu lirudi lionye wenzao waliobaki pale. Hamwezi mkatoka nyote, watoke kwa 15 wakasomee fani zile, warudi nao wawafaidishe watu wengine. Baadhi ya ulama wakasema hapana, sio kundi tu, huu ni wajibu wa kila mtu aliyekuwa katika dini ya Kiislamu. Hii ni kazi yake, yeye ndo anaambiwa hapa, waltakum minkum umma, kuwa wewe ndo umma, yani kuwa wewe ndo umekusanya hayo mambo ya kheri. Kazi yako ni nini? Unawaita watu katika kheri, unaamrisha mema na kukataza mabaya. Hizi tafsiri mbili zote wanazizungumza ulama, lakini wengi katika ulama wakasema, lakini sasa hili la kusema kwamba liwe kundi la watu linaonyesha hili ndo kauli iliyorajih sana, kwa sababu da'wa, ndugu zangu, inahitaji uwe na tools, nyenzo. Suala la kutoka ukaenda ukafanya tablighi, ukaamrisha watu mema, ukakataza watu mabaya, lazima uwe na kitu cha kufanya, cha kutoa. Faqidu shay'in la yu'ti, wanasema asonacho hawezi kutoa. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uwe una materials, sio unaenda kufanya da'wa badala ya kunusuru Uislamu kumbe unauvuruga, na kila mtu anajua mwenyewe. Sasa watu wengine hupatiliza kauli hii kwamba sisi tumeamrishwa tufanye da'wa bwana sote.
Munkaran falyughayyirhu biyadi. Akachukua akawatukana watu, akawabeza, akafutu masala bila ya elimu, akawakufurisha watu, akawafasikisha, akawanafikisha. Zote hizo zinatokea kwa sababu huyu anayetaka kufanya dawa kwanza hakubeba nyenzo za kufanya dawa. Lazima uingie ujue turuku dawa ni zipi, uingie katika dawa kwa milango yake mipana. Sasa baadhi ya ulama wakasema yajibu an yakuna aliman bilkitab sunnati wa bisirati nabiyillahi Muhammad wa khulafai rashidin. Hii ni silaha ya mwanzo mtu yoyote anayetaka kufanya da'wa awe nayo. Awe kwanza anakijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'an, anajua na sunna za Bwana Mtume, na anajua sira na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi, na anajua historia ya khalifa wanne wa Mtume. Kwa sababu ukisoma vitu hivi utakufunguka akili na utaona mambo mengi yanayokuongoza katika njia yako ya kufanya nini, dawa. Lakini hujui Qur'an, hujui hadithi za Mtume, sira ya Mtume hujui, makhalifa wanne sira za hujui, afu wewe ndio uko mstari wa kwanza katika kuamrisha watu mema na kukataza watu mabaya. Utatumia chombo gani katika kuamrisha kwako na kukataza watu? Utatumia njia gani? Mapito gani utakayopitia? Hikma gani unayo wewe? Na umeambiwa ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Kigezo chako ni mfano uitoa wapi? Wengi wanaharibu. Jahilun bilkitab, jahilun bisunna, jahilun bisira, jahilun bitarikh. Hii ni moja. Bado kuna nyingine unasema wa an yakuna, na huyo mtu vile vile awe aliman bilughati dhalika alqaum alladhi yad'uhum, aijue ile lugha ya wale watu wanaokwenda kuwaita, awe anaitambua lugha. Sasa unaenda Ulaya, unaenda kutoa da'wa Kiingereza hujui. Ndio maana Bwana Mtume aliwatuma masahaba wake wakasome Kiibrania, lugha ya Mayahudi, ili apate kujadiliana nao. Sasa ndani ya Uislamu tunatakiwa tusome lugha mbalimbali kwa ajili ya da'wa. Lazima uwe unaijua ile lugha. Khatib nasabi lisanihi, unazungumza na watu kwa ulimi wao. Kwa hiyo na makabila yaliyokuwepo katika nchi yetu ni vizuri uwe unajua baadhi ya lugha. Kuna baadhi ya watu hawajui hata Kiswahili, utaongea nao kwa lugha yao, ni uzuri zaidi, watakufahamu zaidi. Hata hapa hapa Unguja na Pemba kuna baadhi ya lugha ukizisikia kama hujakaa nao huwezi kufahamu wanasema nini. Unauliza hiyo ni lugha gani? Ni lugha gani? Basi inapaswa mtu kwanza atambue vizuri lugha ya wale watu wanaokwenda kuwafanyia dawa. Sawa? Hilo ni la ngapi? Zichukueni hizi turuku tadris, ni method, ni njia, ni nyenzo za kufanya dawa. Nyingine unasema an yakuna aliman bi ahwali haulai alqaum akhlaqihim wa shu'unihim alijtimaiya, wale wanaokwenda kuwafanyia dawa awe anajua mambo yao, tabia zao, harakati zao, activity zao za kimaisha, mazingira yao, ajue akisimama anasema na watu aina gani. Sasa watu wanajisomea hivyo vitu. Mimi naenda Unguja, lakini naenda kukaa na watu aina gani? Unaenda kukaa na watu unawafahamu watu wako katika madhehebu gani? Kuna watu wanakuja tu wanapasua tu, bwana hivi mlivyofanya sivyo. Hawa wewe unajua kwanza wako katika madhehebu gani hawa? Unawalaani tu watu, unajua ni akina nani? Lazima ujue background yao, hawa wananasibika wapi, wanaishi vipi, wakoje, uwasome, si unawatukana tu. Ajue ahwalahum alijtimaiya, hali zao za kimaisha, social life yao aitambue.
Bia, mazingira, ajue mazingira gani. Sisi tumesomeshwa Uislamu, tumefundishwa, tumekuja kupata Uislamu, ndugu zetu wamekuja kutufundisha Uislamu. Alhamdulillah. Leo wanakuja watu wengine wanatuambia tuwadharau wale watu waliokuja kutufundisha Uislamu, kwa sababu wao wanasema wanatuletea sunna, wanawakufurisha watu waliotuletea Uislamu, na watu sasa hivi wanawatukana mashehe wao waliowasomesha Uislamu, hawajui chochote, hawakufahamu chochote. Wakati yeye, subhanallah, nimeona clip moja, bwana mmoja Saudia huko anahojiwa, anasema sasa hivi katika ulimwengu mzima Muislamu ni mimi peke yangu. Yule mtangazaji anauliza, unasemaje, katika Saudia au katika ulimwengu mzima? Yule hakusikia vizuri, anasema Saudia nzima Muislamu ni wewe tu. Anasema ndio, sio Saudia tu, ulimwengu mzima. Hata anasema wote makafiri, wote ni makafiri. Hata mimi mtangazaji, hata wewe mtangazaji, hata babako. Anasema hata baba alikufa katika shirki. Sasa akili gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema ndani ya msikiti wa Mtume kuna kaburi na ni munkar, na watu hawataki kulitoa kaburi lile. Kwa hiyo watu wote maadamu hawataki kuondoa munkar ni makafiri, kwa sababu Qur'ani inasema lu'ina alladhina kafaru ala lisani lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Vitu vya ajabu ajabu kama hivi leo mtu vinatokea mpaka katika miji yetu. Ni akili zilizo sawa hizo? Basi mtu anatakiwa kabla ya kufanya dawa ayadurusu mambo mengi, awe na mizani, awe anapima. Naam, ajue kitabu na sunna, ajue sira ya Mtume, ajue historia. Kitu cha pili ajue nini? Lugha ya wale watu wanaokwenda kuongea nao na kuwapa dawa. Kitu cha tatu ajue environment na mazingira na hali yao ya kimaisha na tabia zao zote hizi azitambue. Ndio utapata kumsoma mtu, utapata umuongoze vipi. Kitu cha mwisho ajue al-adyan wal-milal wan-nihal, ajue zile mila na madhehebu na dini nyingine nyingine zilizokuwepo, awe anazijua, kwa sababu unaenda kufanya dawa na mtu wa dini nyingine, sasa hujui kunasemwa nini katika dini yake. Ndio maana tunatakiwa tuwe na vitabu vya Biblia, tujue inasemaje, Taurati tujue inasemaje, tujue mazingira ya dini nyingine. Sio kwa ubaya, si unataka kuwafanyia dawa. Sasa utawakosoa vipi kama we mwenyewe hujui? Kwa hiyo ndo katika masomo ukisomeshwa kule kuna somo linaitwa al-adyan wal firaq, yani somo la dini nyingine na makundi mbalimbali, yote unasomeshwa hayo katika vyuo, unaandaliwa ili ukawe daia. Wewe unasoma Ukristo, unasoma Uhindusi, Ubudha, unasoma dini nyingine nyingine zote hizo, unatambua la, kumbe duniani kila kitu ni Mungu, mpaka uchi wengine wanauabudu ni Mungu wao. Duniani wapo watu hao wanasema mimi sioni Mungu mwingine isipokuwa uchi, kwa sababu mimi nisingekuja duniani isipokuwa kukupitia vitu hivyo. Tayari imemfanya aone huyo ndo nani? Mungu wake. Sasa usiposoma inhirafat kama hizi huwezi kuwafanyia dawa, watoe watu katika kiza. Sasa leo kuna watu wanafanya dawa, badala ya kuwatoa watu katika kiza kuwapeleka katika nuru, wanawatumbukiza katika kiza zaidi kuliko walichokuwa. Maanake kama Uislamu wenyewe ndio huu, basi mimi nimeghairi. Kule Marekani juzi walikuwa wanafanya maandamano katika msikiti, wamebeba na silaha, wamevaa fulana za kutukana Uislamu. Kisha wale Waislamu walio ndani pale walikuwa wanasali. Angalia watu wa da'wa walivyokuwa na hikma.
Wakatoka baadhi yao wakasema tuwaalike waje humu ndani wale. Umeona? Wakaalikwa na fulana zao, fulana imeandikwa matusi, naona haya kuyasema katika msikiti, imeandikwa sijui nini nini ya Islam. Wakawaalika na fulana zao, njoni, kwani kuna kitu gani? Njoni tuongee, mnajua Uislamu uko vipi? Uislamu ni kadha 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 kadha. Wale watu walioalikwa pale baadaye wakasema hatukustahiki sisi kuandamana kwa dini, kumbe katika dini zilizokuwa na ustaarabu Uislamu, na mimi nitakuja tena. Sasa hivi nimekuja. Yule bwana karudi tena na fulana nyingine na mzuri, kwa sababu kaelezwa uzuri wa Uislamu na watu wenye hikma. Anasema kwa hakika hatukupaswa kuandamana, na kwa kweli tulikuwa hatujui kwamba Uislamu uko hivi, lakini tulipoalikwa kule msikitini tukaelezwa Uislamu, tukauliza maswali, tukajibiwa. Haifai, tunawadhulumu. Sasa ulimwenguni watu sio kwamba wengine wanakuwa wanapotoshwa. Ukisikia fulani karipua ni Muislamu, fulani kaua fulani Uislamu. Huko kunaenea mambo makubwa kuhusu Waislamu. Sasa watu wote wakimwona Muislamu wanamwona kama adui mkubwa, lakini Muislamu kama ilivyokuwa dini yake ni mtu wa amani kupita maelezo. Na hawa watu wasingetumia hikma, wasingepeleka message kama hawajui haya mambo. Kwa hiyo wanajua hizi nyenzo ambazo tunazitaja ulama. Na wale wamsema bwana, waalikeni waje, kwa tuna ugomvi nao. Lakini watu majahili hapa wangesema bwana, tupambane nao. Mnapambana nao vipi? Muislamu sio anapambana tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka, toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala msijipeleke kwa nafsi zenu na mikono yenu katika maangamizo, msijiangamize wenyewe. Piga pia hesabu, unataka kupambana na nani? Angalia ile mizani alquwa. Usiseme tu bwana sisi tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ndiyo, uko pamoja na Mwenyezi Mungu. Saidna Khalid ibn Walid alipokwenda katika vita vya Mu'ta, watu 200,000 makafiri wanakuja kupigana na Waislamu wachache. Khalid ibn Walid baada ya kutizama vizuri akaunda mbinu ya kukimbia katika vita. Wale wakafikiri kama kuna mchezo wa kutaka kuwaangamiza zaidi, kumbe ni mbinu ya kurudi Madina. Hatuwezi kukabiliana na watu kama hao. Vita hapo vishapiganwa, masiku yameshapita, lakini kila kukicha vinazidi. Waislamu wachache, makafiri wengi. Akarudi Khalid mpaka Madina. Kuna baadhi ya Waislamu wakawapiga mawe, wanawaambia mmekimbia katika jihad. Bwana Mtume akasema la, hawa hawakukimbia, hawa ni kurar, sio firar. Firar maana firar ni wakimbizi, kurar hawa ni tekniki hizi, watarudi tena, kuna wakati watarudi. Hii ni njia vile vile moja katika njia za vita. Uwe na khibra, uwe na khibra. Khalid ibn al-Walid alikuwa na khibra katika vita, ndio maana Mtume akamhitaji Saifullah al-Maslul. Sasa tizama vizuri, unaweza ukafanya mambo ukaona unaunusuru Uislamu, kumbe unauangamiza Uislamu. Ndio kwanza lazima kabla mtu hajafanya kitu aende kwa ulama ajilla, kibar ulama, achukue fatwa kutoka kwao, viongozi wa Kiislamu wakubwa wanaotegemewa, mnasema nini kuhusu suala fulani? Lakini leo nani anasikilizwa? Ulama wote wamekuwa wanafiki, mashehe wote wamekuwa wanafiki. Mukhlisuna ni vijana wenye hamasa kubwa, wao ndo waumini wa kweli. Sasa hivi imekuwa balaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ajili hiyo basi, wadhkuru ni'matallah waltakum minkum umma, litoke miongoni mwenu kundi, yaduuna ila alkhair, kazi yao ni kufanya da'wa katika khair, ya'muruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha watu mema na wanakataza watu mabaya. Wa ulaika humul muflihun. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat.
Wa ulaika lahum adhabun adhim. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Wa ulaika humul muflihun, na wenye kuifanya kazi hiyo ndio waliofaulu duniani na akhira. Wala takunu wala alladhina tafarraqu, kama wale waliofarikiana, wakhtalafu, na kakhtalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinati, baada ya kujiwa na uongofu na ubainifu wa waziwazi. Msiwe kama Mayahudi na Manasara, nyinyi Waislamu, ambao walifarikiana mpaka ikawa sababu ya kupigana wao kwa wao na wakakhtalifiana. Hapa tunakatazwa ikhtilaf, na tumezungumza kuhusu habari ya ikhtilafu zinazokatazwa, ikhtilafu zile za asabia, asabiyul madhhab. Kweli wewe ni Shafiia na mwingine ni Hanafia, kwa sababu watu wote fahamu zao si sawa. Ndio maana ulama wamekhtalifiana katika fahmi nusus, kufahamu vifungu vya hadithi na aya za Qur'an. Ndio maana kumekuwa na ikhtilafu. Hizi sizo zinazokatazwa, lakini kinachokatazwa ndani ya ikhtilafu hizi kunatokea ile ataasub wa tahakkumu ala alhawa, mtu kufuata kwa utashi, sio kwa elimu, na kwa umimi na ubinafsi na ukiritimba. Ni vitu ambavyo vinatokea leo. Iliwahi kutokea zama zilizopita, kuna bwana mmoja mkubwa mkubwa hivi ana cheo, akasema yeye alikuwa katika madhhab ya Imam Abi Hanifa, na watu sasa hivi wengine hata wakislimu wanashangaa, anasema kuna pahala kuna bwana alislimishwa Japani sijui nani. Baada ya kuslimishwa mmoja akasema sasa huyu atakuwa Shafi'iyul madhhab, kuanzia leo atakuwa katika madhhabi ya Shafi'i. Mwingine akasema lazima awe katika madhhabi ya Imam al-A'zam Imam Abi Hanifa. Mwingine akasema hapana, huyu wetu sisi atakuwa katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Mwingine akasema la, huyu bwana atakuwa katika madhhabi ya Malik. Yule aloslimu akaanza kuchanganyikiwa, mimi nilifikiri Uislamu mmoja tu, sasa hawa wananiita huku, wananiita huku, karibu wa ghairi. Akatokezea mtu akamfahamisha, sasa hivi sio vitu vya kugombania wala kufanya watu mpaka wakaanza kuona huu Uislamu ni vipi. Na suala la ikhtilafu hii ni kubwa sana, linataka darsa sio ya siku moja wala mbili wala mwezi, ili ufahamu kwa nini wamekhtalifiana hawa. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukaelezwa ndio ukafahamu. Sasa huyu bwana alikuwa mkubwa mkubwa hivi, alikuwa madhhabi yake Hanafi, akatoa tangazo akasema, la uadibanna kulla man khalafa Aba Hanifa, kuanzia leo nitakayemkuta anakwenda kinyume na madhehebu ya Aba Hanifa atatiwa adabu. Anataka watu wote wawe Hanafiyuna. Kwa hiyo atakayekwenda kinyume na madhhabi ya Aba Hanifa atatiwa adabu. Akasikia mwanachuoni mmoja alim, akamfuata akamuuliza, nimekusikia unasema la tuadibanna kulla man khalafa Aba Hanifa, ndiyo? Akasema naam. Akamuuliza, wa hal adaba Abu Hanifata kulla man khalafa, je, katika maisha yake Abu Hanifa aliwahi kumtia adabu kila aliyemkhalifu? Anamuuliza yule, wa hal adaba kulla man khalafa, Abu Hanifa aliwahi kumtia adabu kila aliyemkhalifu? Yule bwana akasema hapana. Akasema basi adib nafsaka faqad khalaftahu, basi itabidi uanze kujitia adabu mwenyewe kwa sababu wewe ndo wa mwanzo kumkhalifu Abu Hanifa. Umeona, huyu ni alim. Sasa kuna watu wamekuja na fikra za madhehebu mengine kinyume na madhehebu Yaliyotawala katika nchi yetu, na wanalazimisha bwana, hamtokuwa sawa mpaka muwe kama sisi katika madhehebu yetu, kwamba sisi tu ndo tuko katika sawa, nyinyi mmekosea. Fikra gani hizi? Ni ilmu aina gani hii? Ni hikma aina gani hii? Bwana, hilo mnalolifanya halikuthubutu au halikuthibiti. Wama adraka annahu lam yathbut, unajuaje kama halikuthibiti? Umehitwi kila kitu, umezunguka kila jambo, umetambua, umesoma. Yani hivi vitu vinatoka tu katika mdomo wa mtu ambaye la yai wala yadri madha yaqul. Tanabbah, kama Muislamu usiwaingize watu katika machafuko wala katika fitna kwa sababu ya kisingizio yetu tunafanya da'wa. Tunaona watu wa jamaatu tabligh wa da'wa, wale watu wa da'wa wanaopita misikitini, wale wa msikiti wowote wanakwenda, wakija wanafanya mambo yao, hawawaambii watu mmekosea nini wala mmepatia nini. Wakija msikiti mnakunuti, watakunuti pamoja nanyi. Hamtoi kunuti, hawatoi pamoja nanyi. Mnaachia mikono, hawatowauliza kwa nini hamkuweka hapa wala hamkuweka pale. Wao wanakuja na swala moja tu la kufanya dawa, na kuna watu wanawapinga. Basi Uislamu haupelekwi hivyo. Inna hadha ad-din yusr, hii dini ni nyepesi. Walan yushadda illa ghalaba, atakayeikaza dini itamshinda, na inawashinda wengi. Kwa ajili hiyo basi liwepo kundi la watu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wawe na nyenzo, wawe wanasoma method za da'wa, turuq da'wa wanazifahamu, wana khibra, wasiwe tujuhala, ni watu ambao wanafuata tu. Kuna baadhi ya watu kazi yao wao kusikiliza cassette na CD, walafu wananukuu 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 wananukuu, alafu wanasimama kwenye mimbar wanakuwa wakali kuliko shekhe walomsikia katika CD ile. Hatusemi kwamba ni vibaya, lakini je, una nyenzo zozote kama shekhe pale kakosea ukaweza maanake kuna makosa mengine ya sabqul lisan, makosa mengi sisi tunapozungumza tunakosea. Unataka kusema hivi lakini ulimi umetangulia ukasema hivi, unakosea bila kutarajia. Sasa wewe uliochukua kutoka kwa yule, hapa shekhe alikosea, uweze kutengeza wewe. Anasema kuna bwana mmoja alipata kipande cha gazeti kimeandikwa alhayatu saudau dawaun likulli da. Anajua jua Kiarabu, maana yake ni nyoka mweusi ni dawa ya kila maradhi. Nasema mimi naumwa siku zote, kumbe nyoka ni dawa. Akaenda msituni akatafuta nyoka mweusi akamuua, akafanya supu akanywa, akafa, hakupona. Nyoka sumu yakikudona tu wewe unampika, kwa sababu tu umeona maneno ya Kiarabu yanasema alhayatu sauda, kumbe ile print ilikosea, ilikuwa alhabatu sauda. Unaona alhabba, ile habba, haba soda, haba soda ni dawa ya kila maradhi. Sasa badala ya kidoti kimoja ile mashini ikakosea kidogo ikaweka viwili, kwa hiyo badala ya haba ikawa haya. Hapo hapo ishabadilika kutoka katika punje imekwenda kuwa nyoka. Sasa huyu angekuwa ana nyenzo yeye mwenyewe kwa mwenyewe angesahihisha tu. Ndio maana katika magazeti, katika vitabu kuna mistake nyingi, kuna error sana katika spelling, lakini mtu mwenyewe anasahihisha mwenyewe kwa mwenyewe. Sasa mambo ya kusikiliza CD za watu alafu ukachukua ikawa wewe mwenyewe huwezi kusahihisha makosa yule mtu ya ubinadamu anaweza kukosea, inakuwa matatizo. Kwa hiyo unachukua, lakini unaona hapa kidogo hili nikilisema kwa mandhar na mazingira, shekhe kalisema hili, lakini alikuwa pahala gani? Alikuwa wapi?
Alikuwa anaongea na watu gani? Alikuwa katika hali gani? Sasa wewe unalichukua unaliongea pahala popote. Pengine mtu alikuwa anaongea na wanaume, wewe leo unaongea na wanawake. Sasa ukawafanya wanaume nao ni wanawake, au wanawake ni kama wanaume. Kila watu wana lugha zao. Khatib nnas ala qadri uqulihim, ongea na watu kwa kadri ya akili zao na upeo wao. Naam, wadhkuru ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa la takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, wala musiwe kama waliofarikiana na kukhitalifiana, min ba'di ma ja'ahumul bayinat, baada ya kujiwa na ubainifu. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao wana adhabu kubwa kesho akhir. Hao waliohtalifiana na kufarikiana baada ya ubainifu kuwajia, aya za waziwazi zimekuja, lakini bado wanakhtalifiana. Siku gani adhabu kubwa hiyo? Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku zitakaponawiri nyuso na siku zitakaposawijika nyuso. Zitanawiri nyuso kwa sababu ya mema uliyoyatenda, na itasawijika uso wako kwa sababu ya maasi uliyoyatenda. Hapa duniani kila unachokitenda kinarekodiwa, na ndio maana hapa duniani Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, wa Allah hatizami sura zenu wala mili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum, anaangalia wa a'malikum. Sasa hizi amali ndizo zitakazomfanya mtu akawa na nuru au akasawijika siku ya Kiyama. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, awa waliosawijika nyuso zao, akafartum ba'da imanikum, wataambiwa nyinyi ndiyo mliokufuru baada ya imani yenu. Fadhuqul adhab, onjeni basi adhabu, bima kuntum takfurun, kwa yale ambayo mmekufuru. Sasa walikuwa wameamini kwani mpaka waambia akafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya imani. Imani gani walikufuru? Si ni makafiri, hawana imani. Waliamini nini? Sasa imma waliamini alafu wakartad, ni murtadin, au kinachokusudiwa hapo akafartum ba'da imanikum, mumekufuru baada ya imani yenu, ni ile imani ya asli kule wakati Nabii Adam, ambapo akhraja Allahu dhurriyata Adam jami'an min dhuhurihim, katika mgongo wake. Tulizungumza hapa siku moja katika kisa cha Nabii Adam kwamba sote watoto wa Adam katika mgongo wa Nabii Adam tulikusanywa. Allah akatuuliza, alastu birabbikum, mimi si ndiye Mola wenu? Tukajibu qalu bala. Hivyo ndivyo ilivyo. Hii ndio imani inayokusudiwa hapo, eh? Kwa hiyo wote waliamini kwamba Mungu ni nani? Ndio Mola wao. Kwa sababu siku ya Kiyama ndio akafartum ba'da imanikum, sasa mmekuja duniani imani hii mmeikufuru. Ndicho kinachokusudiwa hapo, eh? Nafahamika maalim? Naam. Akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa yale mliokuwa mkikufuru. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, ama wale waliokuwa na nuru nyuso zao zikawa zinamemetuka kwa amali zao njema, fa fi rahmatillah, watakuwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minhum. Rehma ya Mungu hapo ni pepo. Lakini kwa nini Allah hakusema fa fi jannatillah? Kwa nini hakusema fi janna? Kwa sababu janna ni pahala alipopaumba Mwenyezi Mungu akapaandaa kwa ajili ya watu wema. Ili mentality yako inaweza ikafikiria labda kama ni kitu kinaweza kikawepo, na akitaka Mungu kukiondoa anaweza akakiondoa kwa sababu ni kitu. Lakini je, rehema ya Mungu inabakia kwa kubakia kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafi milele. Kwa hiyo unapoambiwa utakuwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, ina maana uko katika raha zenye kuendelea, kwa sababu Allah ni baqin wa rahmatullahi baqiyatun bibaqaillah, na rehema za Mwenyezi Mungu zinabaki kwa kubakia kwake Mwenyezi Mungu, zipo tu. Kwa hiyo ndio maana ni ufundi wa kuzungumza. Allah ni fundi wa kuongea. Usione kila jambo hapo limetupiwa tu, anakuandaa wewe mwanadamu, usiwe na wasiwasi kwa vitendo vyako vyema. Hiyo pepo Ni rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba utakuwa katika jambo ambalo lantihaa la, halina mwisho. Rehma ya Mungu haikatiki, kwa sababu ni sifa ya Mwenyezi Mungu na itabakia maadamu Mwenyezi Mungu yuko hai, hana mwisho. Ni sawa? Fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, wako katika rehma ya Mwenyezi Mungu milele katika rehma hizo. Tilka ayatullah, hizi ni aya za Mwenyezi Mungu, ni hoja za Mwenyezi Mungu, ni burhani za Mwenyezi Mungu, hizo tulizozungumzia hapo kuhusu kusawijika nyuso, kunawiri nyuso na hayo mambo mengine, zote ni aya, ni barahinullahi wa hujajuh, huja za Mwenyezi Mungu na burhani zake na aya zake. Natluha alayka bilhaq, tilka ayatullahi natluha alayka, tunakusomea wewe Muhammad bilhaq, kwa haki, yani kwa ukweli. Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Kwani ndugu zangu, mtu anaposema uongo huwa lengo lake nini? Huwa kuna sababu inayomfanya akasema uongo, sio? Labda anaogopa akisema kweli atakosa kile kitu alichokuwa anamiliki. Akisema kweli cheo kitamtoka. Akisema kweli kutatokea, lazima kwa sababu ya mtu kusema uongo. Sasa hii Mwenyezi Mungu asema uongo ili anaogopa nini? Kitu gani ambacho anaogopa kitamtoka? Hakuna. Ndio maana Allah mara zote akiongea anaongea sawa, hakuna sababu ya kudanganya. Ndio maana akasema tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, na Mwenyezi Mungu hataki dhulma kwa yoyote katika viumbe vyake, hataki kumdhulumu yoyote. Na dhulma maana yake ni kuweka kitu pahala pasipo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila kitu anakiweka pahala pake, kila mmoja anampa haki yake. Hamdhulumu mtu kwa kuwa atamtesa kwa jambo ambalo hakulifanya, wala yule aliyetenda hawezi kadhulumiwa asipate kitu kutokana na alichokitenda. Na hata akiadhibiwa mtu hawezi kuadhibiwa kwa kadri, ila ataadhibiwa kwa kadri ya dhambi zake alizokosa. Huu ndio uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana wewe shule ukamwadhibu mtoto, lakini ukamwadhibu zaidi ya kosa lake. Je, unacho kipimo kwamba hili kosa alilolitenda adhabu niliyompa ni sawa kabisa 100%, imesibu, imekuwa sambamba na kosa lake? Kwa Mwenyezi Mungu ni tofauti, kila mmoja atodhulumiwa, kila mmoja atapata haki yake. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ila Allahi turja'ul umur. Na ni vyake Mwenyezi Mungu vilivyo mbinguni na ardhini, milkan wa khalqan wa abidan, kwa kuvimiliki ni vyake, kwa kuviumba ni vyake, na kwa kutumika ni vyote ni vyake. Mpaka akatokezea mtu atasema, bwana, vile mbingu na ardhini vyote ni vyangu, mimi si Mungu, na nimeviumba mimi na wote ni watumwa wangu. Mpaka sasa hivi hajatokea huyo, zitaendelea kuwa ni vya Allah subhanahu. Na hata akitokea tutamuuliza, haya, tupe dalili, ulikuwa wapi ulipo kabla ya kuviumba, na we mwenyewe unajua ulikotoka. Tutamuuliza maswali atujibu, kama vile Mwenyezi Mungu anavyobainisha mwenyewe alivyokuwa. Anasema ni vyake, lillah ma fi samawati wa ma fi al-ard khalqan wa ijadan wa abidan wa milkan, milki yake ni vyake mwenyewe mbinguni na ardhini, kwa kuviumba na kwa utumishi, vyote vinamtumini, ni watumwa wote wa Allah. Wa ila Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu turja'ul umur, mambo yanarudishwa. Katika aya nyingine unaweza ukakuta yarji'ul amru, mwingine ukakuta wa ilaihi turja'un, mnarudisha. Nyingine wa ilaihi yarji'un. So unakuta mara nyingine wanarudi, siku nyingine wanarudishwa, mambo yanarudi, mambo yanarudishwa. Kuna tofauti gani? Kuna tofauti kubwa sana kati ya kurudi na kurudishwa. Sisi tutarudi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sisi Waislamu imani yetu hatuogopi kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu yoyote, naam, man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa. Na ufika pahala Muislamu akawa anasubiri kwa hamu tu siku yake ya kufa. Ile hofu ya kiubinadamu achilia mbali, lakini sote tunakiri hili kwamba ipo siku tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Muislamu huwa anarudi mwenyewe. Hata katika suratu Al-Layl Al-Fajri, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i, anaambia rudi, rudi mwenyewe, irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Muislamu ndivyo anavyorudi kwa Allah, anarudi kwa kuridhika, kana kwamba mwenyewe ameamua kurudi. Lakini kuna watu wengine hawarudi, wanarudishwa. Mnawajua wasiokuwa Waislamu, makafiri, kwa sababu ni mapambano. Why me? Why me? Hapana, haiwezekani. Anafanya biusihi kamil, ahakikishe anabakia tu, kwa sababu anajua huko. Ndio maana Mtume anasema katika hadithi, janaza ya mtu asiyekuwa Muislamu, asi kafir, akibebwa usema ya waili ya waili, ila aina tadhhabuna biha, nirudisheni, mnanipeleka wapi? Lakini inabidi anapelekwa. Hawa ndo wanaorudishwa. Sasa kuna wanaorudi na wanaorudishwa. Waislamu wanarudi, makafiri wanarudishwa kwa nguvu, kwa sababu kuna ung'ang'anio pale, kila mtu anataka kubakia katika dunia. Mashamba yangu, mali zangu, kila kitu changu nakiacha. Unaona hasa huyo hataki kufa. Sasa itabidi kutumike nguvu nyingine isiyokuwa ya kawaida. Ndio wa ilaihi turja'u, wa ilaihi turja'un, wakake yeye mtarudishwa. Kwa hiyo aya hapa inasema lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Naam, kwa mwenye ni vyake vyote mbinguni na ardhini. Wa ila Allahi wa ila, nini nasema? Naam, sisikii. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Mwenyezi Mungu yanarudishwa mambo. Tufike hapo kwa leo inshallah. Nimebaki dakika 5 tu hizi, tuadhini, tusali, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa. Inshallah tutakuja kuendelea. Sasa inaendelea mpaka Ramadhani ikiingia, tutakuwa tunaendelea hivyo hivyo. Tumekubaliana tutakuwa tunasoma vile vile tafsiri al-Quran. Tunaweza tukaingia kwa baadhi ya nini, lakini tafsiri hatutoacha, si ndivyo? Tutakuwa tuna naam. Kwa hiyo inshallah darasa zinaendelea. Ramadhani inaendelea. Watu wengi wananiuliza Ramadhani darasa zipo? Kuna watu wengi wameniuliza unaenda Burundi. Sasa hao watu waombea kwa Burundi kheri au shari? Tuwaombee ndugu zetu watu wa Burundi, machafuko yasichukue pahala pakubwa zaidi. Maana naambia utaenda Burundi mwaka huu, maana kama hakuendeki. Inshallah Mwenyezi Mungu awape istiqrar Waislamu katika ulimwengu mzima. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughith aghithna ya mughith aghithna ya mughith aghithna. Hasbuna Allah wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.